Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Na mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa ujumla, ni kwa mara nyingine kabisa tukizitoa faida mbalimbali za mimea. Wewe popote ulipo ndugu yangu mpenzi Muislam unaofuatilia masomo yetu ya tiba ya magonjwa mbalimbali, ni mimi ndugu yako Mwalimu Amri. Leo nimekuleteeni dawa nzuri sana ya kusaidia katika mambo mengi sana yanayosumbua afya yako. Ni dawa ipi ndugu yangu mpenzi mtazamaji? Naomba tuende darasani ili uweze kuona dawa hii ambayo tunataka kujifunza kwa muda huyu. Dawa yenyewe ni hii hapa. Dawa hii iko kwenye mfuko wake, ni Sanamaki. Sanamaki na mambo mengi sana katika afya ya mwanadamu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa ujumla. Dawa hii nikupe faida ya kwanza. Inasaidia kwa wale ambao anaweza akamaliza wiki nzima pasina kupata choo. Hii dawa inachukua nafasi kubwa sana ya kuweza kutibu tatizo hilo. Nini ufanye baada ya kupata dawa hii ambayo inaitwa Sanamaki? Chukua ujazo wa kiganja chako. Baada ya kujaza utachukua na kikombe kimoja nusu, manake glasi moja na nusu. Utachemsha, hakikisha pamebakia glasi moja, kisha utatumia kwa kunwa. Unaweza ukachanganya na kijiko kimoja cha asali nahari, asali ya nyuki ambayo itakuwa ni mbichi. Kwa hiyo utachanganya kisha utatumia kwa kunwa, ndugu yangu mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Utakunwa kwa muda ambao mpaka tatizo linalokusumbua kunako afya yako liweze kuondoka. Hii ni faida ya kwanza. Ima faida ya pili ni kwa wale ambao wana sumu mwilini. Dawa hii hautoikuna ikiwa ni majani yake. Utakunwa, utatengeneza unga, kisha utakuwa unachukua kijiko kimoja unaweka ndani ya robo ya asali. Utakuwa unatumia kijiko kimoja asubuhi, saa 6 jioni. Muda huyo huyo fanya mazoezi. Fanya mazoezi. Hii inaondoa sumu inayotokana na vyakula, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji. Ima faida ya tatu ni kwa wale ambao unene umewasumbua, ni wanene sana kabisa. Sasa wafanye nini ili waweze kupunguza uzito wao pamoja na unene? Basi dawa hii wataichukua ikiwa hivi hivi. Watakuwa wanachukua kiganja kimoja, wanachanganya na litre 2 za maji, wanachemsha, kisha unatumia glasi moja asubuhi, saa 6 na jioni. Muda huyo unatakiwa kufanya mazoezi ili uweze kupunguza uzito wako na unene wako, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji. Na hivi ndugu yangu Muislamu, ama dawa hizi tunazifundisha ili wewe popote ulipo uweze kujitibia nyumbani kwako. Labda uko mbali, uko katika nchi nyingine, labda uko Tanzania, uko Amerika, uko Oman, uko Saudia. Sasa unapopata dawa hizi unajitibia ukiwa nyumbani. Ima faida ya mwisho ni sikuache njia panda. Hii unaweza ukachukua kijiko kimoja cha hii sanamaki na kijiko kimoja cha hurba na kijiko kimoja cha habat sauda, ukaweka sehemu moja, ukachanganya na ujazo wa litre 1 ya asali, kisha ukawa unatumia kijiko kimoja asubuhi, saa 6 jioni. Hii inasababisha damu zako zinatembea vizuri. Na wale ambao wanataka kuongeza hamu ya tendo la ndoa, nguvu za kiume, kupunguza sumu mwilini, wanaweza kutumia hii sanamaki. Ndugu yangu, usikose kutumia dawa hii, itakusaidia. Lakini kumbuka, umuweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Mtangulize Mungu wakati unatumia dawa hizi, mtangulize Mwenyezi Mungu, atakusaidia. Ndugu yangu, wewe unaofuatilia masomo yangu, usisahau kusubscribe na kushare na kucomment ili tuangalie ni kipi tunaweza tukaongeza na ni kipi tunaweza tukakosoa. Ndugu yangu mfuatiliaji, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.